Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alazim alqadir alfaali lima yurid alladhi khalaqa faqaddar wa dabbara fayassar fakullu abdin ila ma qaddarahu alayhi wa qada'ahu sair la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi hadhara ummatahu 'idhama 'uqubati adh-dhunub wa bayyana kibara ujuri ihtisabi al-bala'i wal musab wa sallim tasliman kathira. Fattaqullaha rabbakum haqqa tuqatih وتزودوا من تقواه كثيرا لا سيما عند نزول البلاء وتفشي الوباء وكثرة الأدواء، فإن ذلك من أعظم أسباب زواله وأقوى أسلحة دفعه ورفعه. ألا وإن من تقواه الكاشفة لذلك التوبة النصوح مع الاستغفار والإقلاع عن الذنوب. وإن من تقواه الكاشفة لذلك كثرة اللجوء والتضرع سبحانه وتعالى بدفع ما نزل بنا وكشفه عن بلداننا وعن العالم كله. وإن من تقواه الكاشفة لذلك الإكثار من استعمال الأذكار والأدعية الواردة في باب الكرب والبلاء والمرض بقلب حاضر وذهن صاف ونفس متعلقة بالله سبحانه وتعالى. أيها الأحبة، yote tumeyaridhia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mstahiki wa kushukuriwa kwa yote, kwa kutuwezesha leo kuwa sisi Waislamu kama ambavyo tumetoka kwenye kifungo cha dhiki, kama kwamba Waislamu tumetoka kwenye kifungo cha dhiki. Sasa leo kwenye kufunguka kifungo hiki tuna furaha kweli kweli, maana mfungwa siku zote huweko kwenye dhiki, apatapo faraja ya kutoka kwenye kifungo, furaha zake hazifanani na furaha zozote. Na kwa nini tusifurahike baada ya kutoka kwenye kifungo cha kufungika sisi na majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa nini sisi tusifurahike baada ya kurudi kwenye majumba ambayo ni pozo kwetu sisi, ni utulivu kwetu sisi, ni umakinifu kwetu sisi? Na kwa nini tusifurahike baada ya kurudi kwenye majumba ambayo ni moja kati ya sababu ya mtu kupata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko, na huwezi kupata kivuli isipokuwa baada ya kutoka kwenye joto kali sana? Kwa nini tusifurahike? Lakini juu ya furaha zote tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu ya kuwa matukio yote kwa kadhaa yako na kadari yako, na sisi kama Waislamu tuliyapokea, tunayapokea, tutayapokea matokeo na kadhaa zako na kadari zako kwa moyo wa kurudhika na kushukuru na kusubiri na kunyenyekea kwenye siku tukufu kama hii ya leo, kama ulivyomtia dhikini Ismail dhiki za kichinjo, kisha ukamkomboa kwa subra yake ya dhiki ulizompa yeye, tunakuomba vile vile ututoe kwenye dhiki kwa kusubiri kwetu kwa dhiki ulizotushushia, kama ulivyomkomboa Ismail alayhi salam. Na tunakuomba Mwenyezi Mungu vile vile kwa unyenyekevu, kama ulivyomkomboa Ismail asichinjwe kwenye kulazwa kutekelezwa kuchinjwa kwake, na ukamtoa badala kondoo achinjwe yeye, tukomboe Mola wetu mlezi, tukomboe Mola wetu mlezi na kichinjo cha maasia tulionayo, yachinje maasia badala ya kutuchinja sisi, na utukomboe kwa kisu cha toba cha kuyakata maasia yetu, na toba iwe ndiyo kombozi yetu, kama jinsi kondoo alivyokuwa kuwa kombozi ya kuchinjwa Nabii Allahi Ismail alayhi salam. Innaka waliyu dhalika walqadiru alayhi. Lakini tuna ridhaa kwa kadari zako na tuna ridhaa kwa kadhaa yako, na hupangi jambo isipokuwa kwa hikma ya kina tuijue sisi walimwengu ama tuwate kuijua. Waislamu watukufu, inna hadhihi dunya darul tiwai la daru stiwai, dunia hii hakika ni nyumba ya kuchanganya, si nyumba ya kuungana. Wa manzilu tarahin la manzilu farahin, nyumba hii ya dunia ni nyumba ya huzuni, tena huzuni kubwa sana. La manzilu farahin, si nyumba ya furaha. Lam yafrah lirakhain, hakufurahi mtu kwa ukundufu wa raha za dunia na uzuri wa hali yake. Wala yahzan lishaqain, wala hahuzuniki kwa ufinyo wa dunia na uovu wa hali yake. Qad ja'alaha Allahu dara balwa, Mwenyezi Mungu ameifanya dunia ni nyumba ya mitihani na maonjo. Waja'ala al-akhirata dara uqba, akaifanya akhira ndiyo nyumba ya mwisho ya kuregea. Faja'ala balaa ad-dunya li'atai al-akhirati, akafanya balaa na shida za dunia kwa upaji wa akhira au sababu za upaji wa akhira. Waja'ala ataa al-akhirati min balwa ad-dunya iwadha, na akafanya balaa upaji utoaji wa akhira ni badali ya balaa tunazozipata duniani. Fayakhudhu liyu'tiya, anatoa anachukua Mwenyezi Mungu ili apate kutoa. Wayabtali liyajzia, Na huonja kwa mitihani ili apate kulipa. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'ah asema, min kamali ihsani rabbi ta'ala, katika ukamilifu wa ihsani ya Mola mlezi aliyetukuka, an yudhiqa abdahu miraratal kasri qabla halawatil jabri, ni kumuonja mja wake kwa utungu wa kumvunja kabla ya kupata utamu wa kumuunga. Mwenyezi Mungu humpa mtihani mja wake kwa utungu wa kumvunja kabla ya utamu wa kumuunga. Hukupa matatizo ili akupe raha, hukuanzisha kwa dhiki ili akupe faraja, kwa sababu akikuanzisha kwa raha pengine waweza kukeuka mpaka upachapo dhiki ukashindwa kuvumilia na kustahimili. Ndipo ukiangalia mfululizo wa aya tukufu za Qur'ani hutuanzia matatizo kisha tukapata raha. Iqra qaula Allahi ta'ala, khalaqal mauta wal hayata. Al mauta, utungu, kisha akakulipa kwa uhai wa kudumu, uhai wa milele. Fa inna ma'al usri yusra, hukupa uzito kwanza kisha akakupa wepesi. Ndio ukamilifu wa ihsani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'rifuhu qadra ni'matihi alayhi, na amjue mwanadamu kwa kiasi cha neema zake juu yake. Na tuna neema na zote hizi min ni'amillahi alaina, bi an yabtaliyahu bididdiha, ili amuonje mwanadamu kwa kinyume, kwa kinyume na vile alivyokupa neema, akuonje kwa kukupokonya ile neema. Wala rubba nazilatin yadhiqu biha alfata, na huenda matokeo yakampadhiki kijana dhar'an, kwa kudhuufu nguvu zake kuhimili matokeo. Wa inda Allahi minha almakhraju, na mbele ya Mwenyezi Mungu ndio makhraji. Huweza ukadhikika ukashindwa namna ya kutoka kwenye dhiki, lakini almakhraju min indillahi tabaraka wa taala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mfano, waweza kutiwa kwenye dhiki, ukiangalia kulia moshi, kushoto vumbi, mbele giza, nyuma mawingu. Nkana mfano niwapigie, ufukuzwe na hatari, simba akufukuze, utake uokofu kwa kupanda mti, mara kwenye mti kobra chonjo akutaka, wataka kujihami, mto uko pambizoni, yani mti uko pambizoni mwa mto, mamba chonjo, chini gadi ya simba, juu ulinzi wa nyoka, majini mamba hukungoja. Kwa fikra yako na muono wako waona hapa sitoki mimi, sina njia, lakini iko njia. Nani atakaye kutolea njia hiyo? Allahu tabaraka wa taala. Na utakapotoka kwenye njia hiyo, lau utaulizwa utashindwa kujieleza, na jawabu ya wepesi utasema sijui kamwe namna nilivyoogopa, lakini jua alkashifu huwa Allahu tabaraka wa taala.
Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutatua matatizo, ndiye mtatuzi wa matatizo yote, na matatizo yetu yote twamtarajia yeye kututatulia biidhnillahi tabaraka wa taala. Dhaqat, matokeo yamekuwa na dhiki. Ni kweli matokeo yamekuwa na dhiki. Falamma stahkamat halaqatuha, matokeo yalipozunguka kifungo chake yamekufunga koo, huna namna. Furijat, matokeo yakafarijiwa. Wakana yadhunnuha la tufraju, na mwanadamu ilikuwa dhana yake ni kwa kuwa matokeo hayafarijiwi. Subhana. Saharat ayunun wa namat uyunun, macho yamekesha na macho mengine yamelala. Fi umurin takunu wala takunu, kwenye mambo ambayo yanakuwa wala takunu, na hayawi. Lakini kuna macho yamekesha na kuna macho yamelala. Kwa hivyo fadra ilhamma mastata'ta anin nafsi, ondosha dhiki uwezao kwenye nafsi, ondosha dhiki kwenye nafsi. Wa hamalatuka alhumuma jununu, kubeba kwako dhiki ni wenda wazimu, ni kishaa. Sasa umeona, hata tukibeba dhiki nyingi kwa sababu ya matokeo tulionayo na matokeo mwayajua tulioishi nayo, tukatia dhiki zifua zetu kwa matokeo ya Mungu, nkishahiko ni wazimu. Kwa nini? Inna rabban kafaka bil amsi ma kana, hakika Mola wako mlezi amekutosheleza wewe alokuwa jana. Mola wako mlezi amekutosheleza wewe kwa yale yaliyokuwa jana. Sayakfika min ghadin ma yakunu, atakutosa kwa kesho yatakaokuwa. Ya ilaha alalamin, ya mujiba sailin, alokutosha kwa jana ndiye atakayekutosha kwa kesho. Ni yakini na thika na nguvu za kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake, na hususan mja wake anapoingia dhikini kwa sababu yoyote ya kadhaa yake na kadari yake. Umetutia kwenye dhiki Mola wetu mlezi kwa sababu za magonjwa tofauti tofauti, tukadhikika, lakini kimitihani ya ridhaa ya kadari yako na kadhaa yako. Ni wewe Mola mlezi ulotoa amri ya sisi kuitwa mara tano kwa siku, njooni katika swala, na aitwaye njoo katika swala makimbilio yake yote huwa ni msikitini. Yakageuka mambo kimtihani, huitwa mtu katika swala, badala ya kukimbilia msikitini hukimbilia nyumbani. Huweko steji pale wataka kwenda zako town, ikipigwa adhana ukaata shughuli wallahi za faida yako, lakini ukasema potelea mbali na nipate hasara kwa hii faida mpata siku zote, lakini nataka kwenda kuipata faida ya duniani na akhira, kwani hiyo faida ninaoifuata baada ya kutoka msikitini baraka zake nyingi zaidi. Lakini subhanallah, yakageuka mambo kimtihani, huadhiniwa na ukaamua kupanda gari ukasonga, kwa sababu hakungiliki msikitini kwa vizuizi visivyokuwa na budi, ikivya mva kusababishwa na wanadamu, sababu iko na kadari iko, Lakini ikiwa sababu ilikuwa si sababu mzuri, ni wakudhili, sisi tutakubali kadhaa na kadari na alosababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sayakfihi sharrahu. Na ikiwa kuna undani wa aina yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu bima fi suduril alamin, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Lakini juu ya yote, ndugu zanguni katika imani, sisi tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kututoa kwenye vifungo hivi, na tunamuomba aendelee kututoa kwenye vifungo hivi inshallah, na atuhifadhi sisi Waislamu na ulimwengu kwa jumla na kila maafa, ikiwa maafa haya yatakuwa ni udhila kwetu sisi Waislamu. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiwe mjuzi wa kuweza kutuondoshea haya. Tumefurahi na kufurahi, tunafurahi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na furaha yetu imetokamana na ridhaa, tukiwa na uhakika tukiridhika kwa matokeo yako, wewe utatuvisha radhi zako, na ukituvisha radhi zako hatutakuwa na usumbufu katika maisha yetu ya dunia, wala hatutakuwa na upungufu kwenye maisha yetu ya akhera. Tuzidini kusubiri, tuzidini kusubiri, kwa sababu subra imeitwa subra kwa sababu ya utungu wake, mfano wa subiri. Mitingisho yake ni mikubwa sana, ndipo ataka ustahimilifu na uvumilivu. Ukipita hapo, minal faizin, tutapata bandari salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba kwa unyenyekevu atufikishe bandari salama salimin. Na kwa haya matokeo, kwa subra zetu, iwe ni sababu Mwenyezi Mungu akutufutia dhambi zetu zote biidhnillahil karim. Na insha Allahu Ta'ala tusiwe na hofu sana wala tusiwe na joto sana. Mauti yako hayana budi, kwa sababu katika kadhaa yake na kadari yake. Na kupitia kwa mauti utakwenda sababu ya mauti yako, na sababu yangu ya kifo changu sio itakayokuwa sababu yako. Na pana uwezekano sababu itakaoniua ikawa sababu itakaokuua. Lakini kwenye kumbukumbu tunazozipata katika vitabu ni kwa kuwa kila mmoja atakufa kwa sababu yake. Man lam yamut bisayfin mata bighairi tanawwa'atil asbabu wal mautu wahid. Asokufa kwa upanga atakufa kwa sababu nyingine. Sababu zimeenea na mauti ni mamoja. Ulifituka ukimwi wakafa wengi, na leo sisi tuko hai, inshallah hakuna mwenye ukimwi. Ikalepuka TB wakazi kwa wengi, na bado tuko ulimwenguni, alhamdulillah hatuna TB. Na tulipopata TB Mungu akatupa dawa tukapoa. Umelepuka Ebola, sijui Ibuli ama Ibolo, likapicha na mai. Hivi sasa hakuna mwenye Ebola hapa, wala hakuna mwenye Ibuli la gahawa, wala hakuna kitu kingine. Alhamdulillah. Kimepita kipindupindu. Si kwamba hakuna kiko, na sisi tuko vile vile. Imelepuka korono ama korona, tutaishi nayo, lakini Mwenyezi Mungu atatuvusha salama salimin biidhnillahil karim.
Maadamu si sababu korona sisi kutuua, hatufi kwa korona, tutakufa kwa sababu alilotuandikia Mungu. Lakini juu ya yote hatutosema kwa hayo kwa kadhaa ya Mungu, kwa kuwa tutaata amri yako Mungu ya wewe kutaka sisi tujihifadhi kwa kutuambia tukueni tahadhari zenu. Amri zako tutazitekeleza, tahadhari tutakuwa nazo, na hofu yetu ya kasi itakuwa kwako Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tukiitakidi ya kwamba mbali ya kuwa na tahadhari, kadari yako ukiipitisha kwa hili, macho yetu yatapofoka tuiandame kadari. Idha jaa alqadaru amiya albasaru, kadari ikija na macho hupofoka. Wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu, na kila alilolikadiria Mwenyezi Mungu lenye kuwa insha Allahu Taala. Kwa hivyo tusisikitike, alipangalo Mungu ni khairi, na ni ajabu kwetu sisi waumini, kila kitu kwetu ni khairi. Ni ufikiwa pona ya kukufurahisha ushukuru ni khairi kwako, na ufikiwa pona yenye kukudhiki usubiri ni khairi yako. Tumekosa kitu kwa Mungu hapo? Kwa hivyo tutashukuru kwa yanayotufurahisha, tutasubiri kwa yanayochukera. Falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, walhamdulillahi ala kulli hal. Walioenda mbele za haki kwa sababu ya haya matokeo, Mwenyezi Mungu awarehemu. Na sisi tunamnyenyekea Mwenyezi Mungu awaweke katika ukundufu wa rehema zake, na Firdaus iwe mashukio yao ikiwa wamekufa kwa misingi ya imani. Na sisi tulioko hai, Mwenyezi Mungu atukinge na kila balaa. Na ikiwa balaa itakuwa sababu ya hatima yetu, tuhatimike kwa sababu hiyo ya balaa, lakini kwa husnul khatima biidhnillahil karim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na jangwa hili insha Allahu Ta'ala, na wote walioko ulimwenguni kwenye dhiki hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisahilishe hili, atuvushe salama salimin. Akhiran, mwisho insha Allah, baada ya shukrani nyingi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha pia tunawashukuru nyinyi kwa utulivu na nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu, na tunawataka radhi, tena kuwataka radhi sana kwa hali ya Idi hii ilivyo, kwa wengi kurudi kuliko wengi waliobaki. Vumilieni, wala msichukue dhiki na chuki, na museme anaomridhisha Mungu ya kuwa tunawapenda kwa ajili ya Mungu kama ambavyo mwatupenda kwa ajili ya Mungu. Kujitokeza kwenu huku kutupenda kwa ajili ya Mungu, lakini tuna dhiki, isiwe mimi kuwa sababu ya maafa yako wala wewe kuwa sababu ya maafa yangu. Na dini katika makasidu sharia yatakiwa ni kuhifadhi unihifadhi, ni hifadhi mali yako uhifadhi mali yangu, ni hifadhi akili yako uhifadhi akili yangu, ni hifadhi damu yako uhifadhi damu yangu. Ndipo tukachukua nidhamu hizi na nidhamu za ridhaa, wala si nidhamu za kumkhalifu Mungu, ni nidhamu za kuunga mkono atakavyo Mwenyezi Mungu, lakini na lijalo kwa kadari yake twalipokea kwa mikono miwili. Wote waliorudi tusameheane na kutakiana radhi na tuombeane, kwa sababu dharura ndizo ambazo zimetufikisha kufika hapa tulipo. Ninamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atulinde kwa ulinzi wake. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa, na Mwenyezi Mungu atuondolee maafa sisi Waislamu na ulimwengu wote kwa jumla. Mwenyezi Mungu atupe utulivu wa roho. Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki za roho.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe malipo kwa subra, kila mmoja kwa kiasi chake namna alivyosubiri. Na la mwisho ni Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa unyenyekevu kwenye siku hii tukufu ya wewe kujigamba na kujifakhiri kwa kuwa waja wako wamejitokeza kwa kunyenyekea. La muhimu tulitakalo, tupe hatima kilma cha shahada cha la ilaha illallah, tuondoke katika ulimwengu huu na mwisho mwema. Awasamehe Mwenyezi Mungu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Hatuna zawadi za kuwapelekea siku ya leo na siku zote isipokuwa kuwapelekea zawadi za dua, kwani wao ni wahitaji zaidi kwa dua zetu kuliko sisi kuwahitaji yao. Kwa hivyo nakuomba kwa unyenyekevu, Allahumma ighfir lahum warhamhum waaskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waaskinhum fil janna. Allahumma thabbithum bilqawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma innahum nazalu bika wa anta khairu manzuli bihim wa asbahu fuqaraa ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihim wa qad ji'naka raghibina ilayka shufa'aa lahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid min hasanatihim wa in kanu musiiina fatajawaz anhum walaqihim birahmatika al-amna min adhabik hatta tab'athahum ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma man ahyaytahu minna fahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ahyina 'ala al-islami qa'imin wa ahyina 'ala al-islami qa'idin wa ahyina 'ala al-islami raqidin wa la tushammit 'alayna aduwan wa la hasida. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa kullu amin wa antum bikhair. Tutasali Ijumaa insha Allah taala, muje ili tukamilishe kipande kilichobaki. Jazakumullahu khairal jazaa.